Haleluya! Piga makofi kwa Bwana Yesu. Bado makofi hayo hayatoshi. Sijasikia makofi ya watu wa Mungu. Sijasikia makofi ya washindi. Sijasikia makofi ya watu wanaenda mbinguni. Sijasikia makofi ya watu wamefiwa pale msalabani na Yesu Kristo. Haleluya! Nisaidie kumgeukia kushoto na kulia rafiki yako, mwambie this is the time. Hata kama Kiingereza haelewi vizuri, mwambie this is the time. Mwambie this is the time. Je, ukiwa kushoto na kulia, mwambie sasa naenda kula, usinibugudhi. Mwambie get ready. Haleluya. Makofi ya washindi hewani namna ile. Yes. Mahali hapa ni pazuri kama nini. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wake. Waliponiambia unakwenda wapi, nikawaambia ninakwenda nyumbani kwa Bwana. Piga makofi na vigelegele. Haleluya. Mchungaji, hapa mahali ni patamu, naona kama ile alikoweka Yakobo ile jiwe, akaona malaika wanapanda wanashuka, wanapanda wanashuka. Asubuhi ya leo ninaomba baada ya neno hili na wewe uone malaika wako wanapanda wanashuka, wanapanda wanashuka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Fungua Biblia yako wakati ukiwa umesimama, kabla sijamshukuru Mungu na kushukuru mtumishi wa Mungu. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Warumi 8:35 37. Warumi 8:35 37. Wale wafunguaji wa Biblia ambao wanasoma maneno ya Mungu mara kwa mara wameshafika Warumi 8:35 37. Wale wageni wa kusoma Biblia najua ndio kwanza mko kutoka, mnaitafuta Agano Jipya, na mpaka mfike Warumi itakuwa Alhamisi asubuhi. Warumi 8:35 37. Wakati ukitafiti na ukifika pale, mtumishi wa Mungu, ninaomba nikushukuru sana pamoja na mama na timu nzima ya maandalizi. Tumekuja Mwanza, tumefurahi, tumetunzwa, tumepondeka. Tunawapenda sana. Tunawapenda sana. Ninashukuru nimekuja Mwanza mara nyingi sana, nilikuwa sijapata home church, sasa hivi tumepata home church hapa Mwanza. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Umeshafika Warumi 8:35 37. Maandiko yanasema, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au ni shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. 37 ambako ndiko kiini cha somo langu. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Unaweza kuketi. Asante sana timu ya IT. Maneno mazuri yako hapa mbele. Kwa wale ambao hawakuwepo kwenye mkesha, nimekuja na mke wangu mpenzi, mpendwa kabisa. Nikitembea baadhi ya nchi kama kule Afrika Kusini kwenye huduma, huwa nasema nimekuja na mke wangu mwanamke. Kwa sababu nimeenda kwenye huduma nyingine, unashangaa mtu mwingine anatambulisha mke wake alafu anatambulisha mbaba. Watu wa Mungu, maandiko nasema ukiona hayo fahamu wakati umekaribia. Wakati umefanya nini? Umekaribia. Mke wangu Miriam, unaweza kusimama pale ulipo. Amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Ninatamani nitumie muda huu nilionao mdogo kidogo, lakini kama mtumishi wa Mungu alivyosema, hakikisha unatoka na kitu.
Mara nyingine kwenye swala la mahubiri sio swala la mhubiri kukuhakikisha unapata kitu. Mara nyingine ni swala la maji yakitibuka, ni nani anakuwa wa kwanza kwenda, ni nani anakuwa wa kwanza kuingia na kuchukua. Kwa hiyo hakikisha unaruhusu kuchukua kitu. Nataka nikufundishe asubuhi ya leo mambo 7 muhimu ya kukupeleka kwenye ushindi wako. Mambo 7 muhimu ya kukupeleka kwenye ushindi wako. 7 vital points to your personal victory. Mambo 7 muhimu yatakayokupeleka kwenye ushindi wako. Mambo 7 ambayo yatagarantii kukupeleka kwenye ushindi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tutasoma maandiko mengine baadaye kidogo, lakini naomba nianze kwanza kwa kukupa kautangulizi kadogo. Hivi unafahamu kila mtu duniani anatamani ushindi? Wangapi hapa ni washabiki wa timu za mpira? Kuna Manchester hapa, kuna Man U, Man City, Arsenal, sijui Simba, Yanga. Kuna watu wasipopata ushindi hali, kwa sababu anataka nini? Ushindi. Unaweza ukaona kama wewe sio mshabiki, mimi sina sana timu, lakini kuna nyakati timu fulani ikiwa inacheza mambo yanasimama, timu fulani ikishinda mambo yanabadilika kwa sababu ushindi. Kuna mfanya biashara hapa, nyosha mkono kama unafanya biashara. Na nyinyi si mnapenda ushindi, sio? Unatamani ushindi, unatamani profit. COVID-19 ilipita hapa, kila mtu anasema nimeshuka, nimeshuka. Mimi nafanya corporate training kwenye makampuni. Clients wangu ni kama Vodacom, Puma, TCC na maeneo mengine. Tumepita wakati wa COVID, wanalalamika wafanyakazi wamekuwa trembled, tunashuka, tunapunguza wafanyakazi. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja anatamani ushindi. Kwa hiyo inapotokea atmosphere au hali ya hewa ya kuwarudisha nyuma kutoka kwenye ushindi, kila mtu anaumia. Watumishi wa Mungu wanatamani ushindi. Unapoita watu kuokoka, kuona watu wanafurahi, maandiko yanasema mbinguni ni furaha mwenye dhambi mmoja akitubu, kwa sababu kule mbinguni wanaona ni ushindi, tumepata roho. Kila mmoja anatamani ushindi. Wale walioko kwenye ndoa, kila wakati unaomba Mungu aguse ndoa yako. Unatamani muwe na vicheko, hata kama mnapita katika nyakati fulani ngumu ngumu, lakini unatamani ushindi. Wale wenye watoto kwenye malezi, unapata shida unapoona tabia ya watoto wako inabadilika. Unapata shida unapoitwa na walimu shuleni ukaambiwa mtoto wako anashuka. Unapata shida unapoambiwa mtoto wako ameanza kutembea na vijana ambao hawana tabia nzuri. Unapata shida unasikia mtoto wako amepata mimba kabla ya ndoa. Unapata shida kusikia habari mbaya za watoto wako, kwa sababu ndani yako unatamani kwenye familia na malezi yako uone ushindi. Hakuna mtu anatamani kusikia habari mbaya. Kila mtu anatamani kuona ushindi. Lakini kwa nini wengi wetu tunazungumza kuhusu ushindi lakini hatuishi ule ushindi? Kwa sababu sio wote tunafahamu vitu muhimu vya kutupeleka kwenye huo ushindi. Victory has principles. Ushindi una kanuni. Na ukitaka kujua ushindi una kanuni, ndio maana kwa wale washabiki wa soka, makocha huwa wanafukuzwa, makocha wanaajiriwa. Kocha timu yake ikishinda anapanda gharama, anaenda simu nyingine, kwa sababu yule kocha ana kanuni za ushindi. Ndio maana wakati ukitafuta shule ya mtoto wako, you don't just go to any school. Unaanza kuuliza hii shule imekuwa ya ngapi kwenye mtihani wa taifa, hii shule ilikuwa ya ngapi kwenye mkoa. Kwa nini? Kwa sababu unajua wana kanuni za kufaulisha. Bwana asifiwe. Kanuni zina ushindi una principles. Niko hapa kukupa kanuni 7 ambazo zitakusaidia si tu kwenye ushindi wa kiroho, lakini pia kwenye ushindi wako wa fedha, ushindi wako wa malezi, ushindi wako wa ndoa, ushindi wako wa biashara. Kwa sababu mimi simwamini Mungu anayetamani tufanikiwe tu kwenye roho, na muamini Mungu anayetaka kutufanikiwe kila sehemu. Maandiko yanasema ninataka ufanikiwe maeneo yote kama vile roho yako inavyofanikiwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi naamini injili ya mafanikio pande zote. Unafanikiwa rohoni, unafanikiwa mwilini. Mimi sio muamini wa wale watu wakiona mpendwa amechoka ndio amini anakwenda mbinguni. Hapana, ninamwamini Mungu ambaye anasema yeye ni Yehova Rafa, alituma neno lake nipone. Kwa mimi si mtu kila siku kuumwa, kwa sababu ninaamini alipigwa msalabani ili nipone. Kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Bwana asifiwe. Ninaamini Mungu ambaye ana supply, anatoa, anavisha, anaponya. Maandiko yanasema kwenye Zaburi 23, Bwana ndiye mchungaji wangu, sinto pungukiwa na kitu. Haitakiwi iwe maneno, haitakiwi iwe ya kiroho, unatakiwa upite katika maeneo hayo, hutopungukiwa na kitu. Na muamini Mungu ambaye anatamani niwe na mahusiano mazuri na watu wengine, kwa sababu ni Mungu ambaye ananifundisha kitu anachofundisha kwenye corporate kinaitwa emotional intelligence, uwezo wa kuwa na watu na amani na watu wengi, hata wale ambao wanakuchukia. Kwa sababu anasema hata katika bonde la uvuli wa mauti ananiongoza na anaandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Mungu anakupa neema ya kuishi kwa amani katika watu wanaokuchukia. Huyo ndio Mungu ninayemwamini. Huyo ndio Mungu ninayemtumikia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ninakuonyesha haya mazingira ili uone kama una shida katika haya mazingira, una kitu cha kujichunguza. Kuna kanuni za ushindi zimekuponyoka. Leo nataka uchomoke nazo. Bwana asifiwe. Naomba nikupe kanuni ya kwanza ya ushindi. Kumbuka nakwambia mambo muhimu katika kukupeleka kwenye ushindi wako. Kanuni ya kwanza, kuwa na ndoto kubwa. Jitahidi kuwa na ndoto kubwa. Hakikisha una ndoto kubwa. Sisemi usiku uote kitu kikubwa. Nakwambia uwe na vision kubwa. Bahati mbaya sana wapendwa wengi, ndoto zetu ni ndogo. Tulipokuwa kwenye gari tunakuja, tulikuwa tunazungumza na watumishi wa Mungu, tulikuwa kwenye gari tunatoka hotelini. Nikasema mara nyingine watu wasio wa ufalme wana vision za mbali sana kuliko sisi. Ungejua leo Freemason wanaotafsiri Biblia za ukengeufu hawajaanza kwenye Biblia zetu, kwa sababu wanajua wewe umeshalijua neno la Mungu utagundua. Wameenda kwenye Biblia za watoto. Wanatafsiri Biblia za watoto, wananyofoa baadhi ya vitu kule. Mtoto akishaanza kuwa mkubwa tayari hajui maana ya kufunga. Kuna Biblia za watoto sasa hivi hazina lile neno linalosema mambo mengine hayawezekani ila kwa kufunga na kuomba. Wamesema mambo mengine hayawezekani ila kwa kuomba. Kwa nini kuna vitu vinachomolewa? Wanaandaa kizazi ambacho kina vitu kimepungukiwa baadhi ya vitu ambavyo ni engine. Kwa nini wameenda mbali? Kwa sababu wana vision, wameona mbali. Sisi hatuoni mbali. Sisi hatukomboi wakati kwa sababu hatuoni mbali. Huwa nawaambia watu, shetani anajua muda wake ni mchache, anajua kukomboa muda kuliko sisi. Maandiko yanasema ole wenu ninyi dunia na ninyi mkaao humo, kwa sababu ibilisi ameshushwa, ana hasira kali akijua muda wake ni mdogo. Huwa nawaambiaga watu time management ni topic ambayo wapendwa wanatakiwa tuijue vizuri, kwa sababu shetani anaijua sana. Vision, kuwa na ndoto kubwa, angalia mbali. Unavyopanga kuhusu maendeleo biashara yako, angalia kule. Inawezekana sasa unaanza kwa mtaji mkubwa, lakini that is not your vision. Angalia kule. Inawezekana umetumwa katika huduma, usiangalie sasa, angalia kule. Inawezekana uko katika uchumba, angalia kule. Mnajiona wapi miaka 15 ijayo? Mnajiona wapi miaka 20 ijayo? Kuwa na ndoto kubwa. Abdul Kalam, waziri mkuu mmoja wa India, amekuwa maarufu sana, aliwahi kuulizwa ndoto ni nini? What is a dream? Akasema ndoto sio kile kitu tunachokiona usiku.
Ndoto ni kile kitu kinachokukereketa, kinakufanya usilale mpaka umekipata. The dream is not what we see at night. Ndoto ni kile kitu ambacho kinakukereketa, kinakufanya usikae mpaka umekipata. Nimeona michoro ya kanisa pale ofisini. Ndoto ni ile hali inayofanya mtumishi wa Mungu na watumishi wa Mungu wanakereketwa, hawalali mpaka waone jengo lililo kwenye architectural map ndilo mnaloabudia mle ndani. Hiyo ndio ndoto. Bwana asifiwe. Haijalishi unapita katika wakati gani, una ndoa na malezi na watoto na biashara na hali ya aina gani, lakini it's not about now, ni kuhusu kule unakoenda. Unakuonaje? Kuwa na ndoto kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Tengeneza ndoto kubwa. Anza kuwaza mambo makubwa. Usiogope. Huwa nawaambia watu, kama ndoto yako haijawahi kukutisha, hujaota bado. Mara nyingine you need to be kama crazy. Una ndoto, una maono, mpaka mwenyewe unasema Mungu wa mbinguni, hivi ni mimi kichaa au? Kama ndoto yako haijakuogopesha wewe mwenyewe, ota tena. Bwana asifiwe. Watu wengi waliofanikiwa wakati wanazungumza na watu hawakuwaelewa. Naomba nikwambie, hata Yesu alivyokuja hawakumuelewa. Lakini alikuwa anaona mbali. Unaona nini? Muulize jirani yako, unaona nini? Mbele yako unaona nini? Unaona wapi watoto wako miaka 15 ijayo? Unaona wapi huduma yako ya uimbaji miaka 20 ijayo? Unaona wapi huduma yako miaka 15 ijayo? Unaona wapi biashara yako miaka 20 ijayo? Unaona wapi biashara yako ndogo ya kukopesha miaka 15 ijayo? Mko kwenye SACCOS ndogo. Je, mnaona SACCOS au mnaona benki? Mko kwenye kikundi kidogo cha kukopeshana. Je, mnaona kikundi kidogo kilichotoka kwenye WhatsApp group au mnaona SACCOS ya kukopeshana, microfinance bank? Where do you see? What you see is what you will be given. Unachokiona ndicho utakachofanya nini? Utakachopewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikupe namba 2. Jambo la pili. Jambo la pili. Jitie nidhamu katika kuiendea ndoto yako. Jitie nidhamu. Discipline yourself towards your dream. Jitie nidhamu katika kuelekea ndoto yako. Jitie nidhamu. Wapendwa, nidhamu haupewi, nidhamu unajifunza kuwa nayo. Jitie nidhamu, discipline yourself. Kumbuka nimekwambia anza na ndoto kubwa, sio? Sasa ukishakuwa na ile ndoto, unaendaje kwenye ndoto? Jitie nidhamu. Kuwa na discipline. Wapendwa wengi tuna vision lakini hatuna discipline. Hatuna nidhamu. Bwana asifiwe. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Piga makofi kwa Bwana Yesu. Amen. Issue sio kuwa na ndoto peke yake. Issue ni una nidhamu. Naomba nikwambie, pamoja na kwamba watoto wanapelekwa shule kusoma, lakini wako ambao wanafukuzwa sio kwa sababu hawafaulu, kwa sababu hawana nidhamu. I don't know kama kuna mtu ananielewa hapa. Unaweza ukafukuzwa chuoni sio kwa sababu hufaulu, unafaulu lakini kwa sababu hauna nidhamu. Unaweza ushindwe kufika kwenye maono yako sio kwa sababu hauna maono, una maono lakini hauna nidhamu. Wako wachezaji wengi sana wanashindwa kufanikiwa katika keria zao za mpira sio kwa sababu hawachezi vizuri, ni wachezaji wazuri, they are super talented, lakini hawana nidhamu. Mimi nafanya tafiti, kuna mchezaji mmoja anaitwa Balotelli. Umeshawahi kumsikia? Ni mchezaji ambaye anaonekana hakuna talent kama hiyo imewahi kutokea kwenye mpira wa miguu. Anaitwa Balotelli. Lakini hakuna timu inakaa naye zaidi ya miaka 4. Na mpaka mara nyingine wanatamani kumnunua lakini wanaona ila akija huyu anaharibu wengine. Shida iko wapi? Very talented. Nidhamu. Discipline. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema tunda la Roho ni nini? Upendo, furaha, nini? Pale mwisho anasema nini? Kiasi, self discipline. Ukifanya mambo yote ukakosa self discipline, you missed it.
Sasa unaweza ukawa na ndoto, ni vizuri ujitie nidhamu. Naomba nikwambie, unaweza ukawa na ndoto nzuri, una maono mazuri, lakini ukiwa na marafiki wabaya, you missed it. Inatakiwa uwe na nidhamu katika kuchagua nani awe rafiki yangu, nani asiwe rafiki yangu. Naomba nikwambie, ndoto yako itakuchagulia marafiki. Ndoto yako itakuondolea baadhi ya tabia. Unaweza kuwa na ndoto ya kuwa mtumishi wa Mungu, lakini vizuri ukague tabia zako. Kuna tabia ambazo watu hawatakuelewa kama wewe ni mtumishi wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu vision yako iko against your behavior. Juzi wakati tunazungumza zile A B C D E F G, ile C ilikuwa ni character. Wako watu wengi sana wana uwezo wa kuoa, ni wakaka wazuri, wanaweza kupata mwanamke mzuri, tena hana shida kabisa, wana fedha, wana uchumi, wana kazi, lakini kinachowashinda kuingia kwenye ndoa, character, discipline, discipline. Ndio maana watu wanapoteuliwa kuwa viongozi wanapelekwa kwenye kitu kinaitwa induction course, wanaanza kufundishwa discipline ya kiongozi. Una ndoto kubwa ndio, angalia discipline yako. Marafiki wako wakoje? Sigmund Freud akasema, you show me your friend, I will tell you who you are. Nionyeshe marafiki zako nikuonyeshe wewe ni nani. Huhitaji kuniambia wewe ni nani. Nionyeshe tu marafiki zako nitajua. Kama hawana nidhamu, usiniambie wewe una nidhamu. Watu wengine wanasema haina shida, marafiki tu, hawezi kunibadilisha, mimi ndo nitawabadilisha. Who told you? Discipline. Katika safari ya kwenda kwenye ndoto yako, kuna vitu mara nyingine vinafanana kama vile destination yako, vinafanana kama vile kule unakoendea. Kama hauna discipline, utaenda kokote. Lazima ujidiscipline. Kaa kwenye maombi, mtumishi wa Mungu. Jidiscipline na maombi. Mwambie Mungu sijafika, kama alivyosema Paulo kwamba nataka nifike. Mwambie Mungu akudiscipline, kwa sababu bila hivyo hutoweza kufika. Kagua namna unavyoongea na watu, una discipline gani? Watu wengine wana vision kubwa ya biashara, lakini anavyoongea na watu hana discipline. Hajali customer care, anaongea na mtu yoyote tu. Ndio maana yake mimi nishasema, wewe kama hivyo sauli yako. Biashara yangu kwanza hamniwezi. Discipline. Unataka kwenda kwenye vision, discipline yourself. Bwana asifiwe. Angalia marafiki zako. Kama unataka kwenda kwenye vision nzuri, angalia interest zako, angalia hobby zako. Unaweza ukafikiri hobby na interest ni vitu vidogo. Angalia hobby zako. Kuna vitu unavipenda lakini vinakupotezea muda. Watch out. Kuna vitu vingine si dhambi lakini vinachukua muda wako zaidi. Discipline yourself. Unataka kuwa mwalimu. Nimekutana na vijana wengi wananiambia, Dr. Chris, natamani mimi niwe namfundisha chuo kikuu cha Dar es Salaam. Naambia kanuni ya chuo kikuu chochote lazima ufaulu vizuri. Lakini kama huja change discipline yako na kuinvest katika muda wako, huwezi. Tafiti za taifa hili linasema 60% ya watu wanaofanya kazi kwenye ajira nyingi hawapendi wanachokifanya. Kwa nini? Haijawahi kuwa ndoto yao kukifanya hicho kitu, wanafanya kwa sababu ya mshahara. Ukiongea na watu hawa, kwa nini hujawahi kwenda kwenye ndoto yako? Wengi hawakuwa na discipline wakati huo. Walisoma tu, wakaenda tu, wakaenda hiyo, wakashauriwa. Mwisho wa siku wakaingia sehemu ambako si yake. Discipline. Bwana asifiwe. Jambo la tatu, tembea katika hekima ya neno la Mungu. Tembea katika hekima ya neno la Mungu. Tembea katika hekima ya neno la Mungu. Kama unataka kwenda kwenye ndoto yako, hakikisha unatembea katika wisdom of the word of God. Tembea katika hekima ya neno la Mungu. Usiongozwe na kitu kingine chochote. Usiongozwe na ushauri tu wa watu wengine. Okay, najua kwenye ushindi, kwa mfano kwenye biashara kuna consultancy. Unakwenda kwa wale wazoefu wanakushauri. Unaweza kwenda kwa waliofanikiwa kwenye hilo eneo. Sio mbaya, ni nzuri. Hata mimi kuna watu ambao ni models wangu kwenye public speaking. Kuna watu ambao ni models wangu kwenye professional counseling. Kuna watu ambao ni models wangu kwenye uandishi, mimi naandika vitabu. Kuna watu ambao ni nawasikiliza, lakini pamoja na kusikiliza ushauri wao, kitu kinacho reflect mbele yangu ni hekima ya neno la Mungu. It is not how and what they say, it's about what God say.
Sio kuhusu watu wanasema nini, ni kuhusu Mungu anasema nini. Kuna watu ambao wanafeli katika maisha kwa sababu wanawasikiliza sana watu. Kwa sababu wanataka wasikie watu wanasema nini kuhusu huduma yake, watu wanasema nini kuhusu ndoa yake, watu wanasema nini kuhusu biashara yako, watu wanasema nini kuhusu uimbaji wako. No, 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 no. It's not about what they say, it's about what God say. Sio kuhusu watu wanasema nini. Kuna watu ambao hawawezi kufanya kitu mpaka wamepigiwa makofi, mpaka wamesifiwa. Ngoja nikwambie, kwenye maisha kuna nyakati ambapo hakutakuwa na mtu wa kukusifia. Hakutakuwa na mtu wa kukupigia makofi. Mara nyingine jifunze kujipigia makofi mwenyewe, mwambie kwa sababu nimempendeza Mungu, ninaendelea kwenda. Sio nyakati zote unapata watu wa kukupongeza, watu wa kukwambia umefanya vizuri, wewe ni mtumishi mkubwa, huko unakwenda kuna mwanga mzuri, your future is exciting. Sio mara zote utawapata. Mara nyingine dunia itakutengenezea watu ambao watakwambia huwezi kufanya, haujawahi kufanya, wala kwenu hamna mtu wa hivyo. Kwanza unachokiwaza hakipo, hiyo biashara ina hasara, nani amewahi kufanikiwa kwenye hicho kitu? Naomba nikwambie, kama iko nzuri katika macho ya Mungu na katika neno la Mungu, keep it on. Keep it on. Wale wananifuatilia social Instagram na Facebook, jana nilipost kitu nikasema mara nyingine unaona haiwezekani, lakini kama Mungu amepanga, neno la Mungu liko kwa ajili yako, ipo tu. Wanaweza wakachelewesha, lakini hawawezi kuzuia isije kwako. Wanaweza wakapindisha, lakini ngoja nikwambie, inaweza ikachelewa, itakuja. Kama ni yako ni yako, provided umesimama sawa sawa na neno la nani? La Mungu. Wanaweza wakakuweka katika bahari ili usifike hapo, lakini ng'ang'ana na neno la yule ambaye ni mkausha bahari. Wanaweza wakakutengenezea sehemu ambako hapafai, wakakutengenezea ambako hakuna njia kabisa, ili tu usifike. Ng'ang'ana na mwenye neno ambaye yeye anatengeneza njia pasipo na njia. Ongozwa, tembea katika hekima ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naomba nikusaidie. Hekima ya neno la Mungu ina kanuni. Study it. Jifunze, soma neno la Mungu. Study it, soma neno la Mungu. Soma neno la Mungu. Halafu speak it, talk it. Zungumza hilo neno la Mungu. Zungumza hilo neno la Mungu. Halafu live it. Liishi. Liishi. Jifunze, lizungumze, liishi. Haututishi kwa sababu unajua neno la Mungu. Unatutisha kwa jinsi ambavyo neno la Mungu linatengeneza impact kwenye maisha yako. Hallelujah. Haututishi kwa jinsi ambavyo umejifunza sana neno la Mungu. Unatutisha kwa sababu lile neno unavolitoa linaleta matokeo. Yesu Kristo alivyojaribiwa na shetani baada ya mfungo wa siku 40, hakumtisha shetani kwa neno alilolijua. Alilizungumza akamwambia imeandikwa. We are not scared the way you know the word of God. Jinsi unajua limekaa ndani yako. No, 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 no. Neno la Mungu linafanyika mwili linapotoka. Anasema hulituma neno lake tupone. Bwana asifiwe. Fanya neno la Mungu liwe maisha yako ya kila siku. Ishi neno la Mungu. Unapofanya biashara, fanya biashara sawa sawa na neno la Mungu. Unapolea watoto wako, walee sawa sawa na neno la Mungu. Unapoanzisha huduma ya uimbaji, huduma yote, fanya sawa sawa na neno la Mungu. Unapoanzisha mahusiano, yawe sawa sawa na neno la Mungu. Ndoa yako iwe sawa sawa na neno la Mungu. Ushindi utakuwa guaranteed kwako kama kila kitu kinafanyika sawa sawa na neno. Moyoni mwako nimeliweka neno langu, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, ili nisije nikafanya nini? Nikakutenda dhambi. Ongozwa na hekima ya neno la Mungu. Jambo la nne, kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Kuwa na ushirika, have a bonded relationship and fellowship with the Holy Spirit. Kuwa na ushirika, kuwa na ushirika na neno na Roho Mtakatifu. Kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu.
Kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Bahati mbaya sana wapendwa wengi huwa wanafikiri Roho Mtakatifu ni occasional spirit. Yaani ni roho ambaye tunamtumia nyakati fulani za matukio fulani. Na wanasema haya sasa hivi Roho ameshuka. Roho Mtakatifu ni nafsi ambayo tunatakiwa iwe your lifestyle. Maisha yako ya kila siku, unapoamka asubuhi Roho Mtakatifu yupo. Mchana Roho Mtakatifu yupo. Uko kwenye bodaboda Roho Mtakatifu yupo. Unaoga Roho Mtakatifu yupo. Uko kwenye kulea watoto wako, unaenda shuleni kwa watoto wako, Roho Mtakatifu yupo. Unaombea chakula chako, Roho Mtakatifu yupo. Roho Mtakatifu anatakiwa awe your acquainted friend, rafiki yako wa karibu. Maandiko anasema yeye ni mshauri wa ajabu, anatufundisha. Imagine unataka kufanikiwa alafu Roho Mtakatifu sio part and parcel ya mafanikio yako. You will not go anywhere. Hutoweza kwenda kokote. Hakikisha unataka kuwa mshindi, hakikisha Roho Mtakatifu ni your personal friend. Jenga mahusiano na Roho Mtakatifu ya kila siku. Jituni kumkaribisha Roho Mtakatifu katika maisha yako kila wakati. Asiwe occasional tu. Kuna watu ambao wakishasema tunafungua neno la Mungu, tunaimba wimbo wa kuabudu, ndio wanasema sasa Roho ameshuka. Roho anatakiwa awepo always. Akasema ninakwenda kwa Baba, ninawaachia msaidizi. Anatakiwa awe pamoja na wewe wakati wote, Roho Mtakatifu. Benny Hinn aliandika kitabu kinasema Good Morning Holy Spirit. Anazungumza jinsi ambavyo akiamka asubuhi anasalimiana naye kama rafiki. Watu wengine tukiamka asubuhi, the first thing tunaingia kwenye simu kuwasha data. Uongo. Unaingia kwenye simu na washa data na kuangalia nani ametuma message, nani amepost nini, alafu baada ya hapo ndo unaenda kwenye kusali. Ngoja nikwambie, Holy Spirit anatakiwa awe wa kwanza kusalimiana naye, kuhakikisha yuko pamoja na yeye, kumwambia hii siku ni yako tena na kukabidhi siku hii. Mara nyingi tunakutana na vitu vya ajabu sana barabarani, ukija kujichunguza uko mwenyewe. Haujamkaribisha wakuwa pamoja na wewe, hautopata ushindi wowote mpaka uwe karibu na Roho Mtakatifu. Naomba tuangalie andiko dogo tu katika Zaburi 32 mstari wa 8. Nataka nikwambie kitu kidogo pale. Zaburi 32 mstari wa 8. Zaburi 32 mstari wa 8. Kuna kitu ambacho kiko pale lakini nimekipenda kinavyoandikwa kwenye baadhi ya Biblia nyingine za Kiingereza. 32 mstari wa 8. 32 mstari wa 8. Maandiko yanasema hivi: nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Roho Mtakatifu ukimruhusu awe katika maisha yako, hatoruhusu hata siku moja upotee, hatoruhusu hata siku moja ufanye kosa, kwa sababu amesema nitakushauri, nitakuongoza katika njia unayoiendea. Lakini haishii hapo, anasema pamoja na kwamba utakuwa umeshaacha njia, nitakuwa na kushauri along the way, nitakuwa na kushauri. Biblia fulani ya Kiingereza inasema I will orchestrate your ways. Hallelujah. I love that. Biblia ya Kiswahili inasema nitakufundisha, nitakuonyesha njia utakayoendea. Biblia ya Kiingereza inasema, kuna Biblia ya Kiingereza inasema I will instruct thee. Sasa kuna Biblia ambayo ni amplified inasema I will orchestrate. Orchestrate maana yake nini? Ngoja nikwambie. Kuna wale wanachezaga jiving, eh? Mshaona watu wanachezaga jiving au wanachezaga wale wanachezaga wanajifunza kucheza nyimbo ambao au wanakwaya unafahamu ile. Sasa kuna yule mwalimu anayewafundisha wale wanaitwa orchestras. Wale wanaokufundisha anakwambia weka mguu hapa, toa weka hapa, kanyaga hapa, ondoa uweka hapa. Roho Mtakatifu anasema nitakufundisha namna hiyo katika kila njia. Maana yake huwezi kuweka mguu kusiko. I will orchestrate your ways. Huwezi kuweka mguu ukasema nimekosea, kwa sababu hujaanza kuweka yeye, ameanza kuweka yeye, alafu akakwambia wewe weka sasa. Utafanya biashara, wenzako watapata hasara, lakini watashangaa kwa nini upate hasara, kwa sababu hujaweka mguu wewe, ameanza yeye akakwambia weka hapa, alafu unaweka, anakwambia sasa toa hapo, weka hapa, usiwekeze hela hapo, usimkopeshe huyo, usiingize hapo sasa hivi, weka hapo mwaka kesho, kwa sababu sio wewe, kwa sababu ana orchestrate. Na hata atakuwa pia anakushauri.
Kwenye biashara utakwenda kwa tax consultant, wanakushauri kuhusu kodi. Utakwenda kwa business consultant, utakwenda kwa investment consultant. Very good, Mungu amewapa hekima, lakini pia uwe na Roho Mtakatifu ambaye atakwambia when, wakati gani, who ni nani, how, vipi. Kuna watu wengine tuna invest vizuri sana, lakini tunachokosea when, wakati gani. Yesu, watu wengine wanaweka pesa zina boom, wanapata faida. Wewe unashangaa umetumbukiza ya kwako imeshindikana. Unalaumu kila siku. Mara nyingine ni kwa sababu umekosea kwenye muda tu. Sasa unapokuwa na Roho Mtakatifu ana orchestrate namna ya kuweka mguu, uweke wapi, ukanyage wapi, uweke vipi, ushinde vipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kubali kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Jambo la tano. Jambo la tano. Hili limeandika Kiingereza, stay focused. Stay focused. Weka macho yako mbele. Unataka kwenda katika ushindi, weka macho yako mbele. Stay focused. Sasa naomba nikusaidie. Wako watu wengi sana wana nia njema ya mafanikio, wana ndoto nzuri za mafanikio, wana vision superb za mafanikio. Tatizo, they are not focused. Huwa nawaambia watu, hata siku moja huwezi kufika safari yako kama utanyanyua jiwe kupiga kila mbwa anayekubwekea. Umewahi kufikiri unaenda sehemu afu kuna mbwa huyu anabweka, unanyanyua jiwe unampiga. Huyu mwingine anabweka, unanyanyua jiwe unampiga. Kuna mara nyingine utawaacha wabweke, lakini wewe uendelee. Kwa sababu huwezi kufika kama utapiga kila mbwa. Stay focused. Watu wengi tuna mambo mazuri lakini hatuko focus. Unataka ufanye kila kitu at the same time. Uwe mzazi mzuri, uwe huku mzuri, huku ufanye hichi. Kuna watu ambao ana mtaji wa milioni 5, alafu anataka afanye biashara zote zinazokuja kwenye akili yake. Nani amekwambia inawezekana? Never. Bakhresa alianza na biashara ya ice cream. Leo ana vitu vingi. Alianza na biashara moja. You must be focused. Mbeleni kunaweza kuwa kunaongezeka, lakini lazima uanze na uwe na focus. Mara nyingine unakwenda kwenye ndoto yako, kuna vitu vinafanana na kile kitu unachokitamani. But if you're not focused, utaanza kudivert, unakwenda kwingine. Stay focused. Mimi huwa na define focus, F-O-C-U-S, focus. Maana yake nini? You fight for one cause until successful. Maana yake nini? Unasimama kwenye kitu kimoja mpaka kimefanya nini? Mpaka kimefanikiwa. Kuna watu wengine wanajenga, Mungu naomba unisaidie kupata kiwanja, anapata kiwanja. Mungu nisaidie sasa nipate vifaa vya ujenzi, anaanza kujenga. Nyumba haiishi hata siku moja. Kwa sababu pesa ile ile ambayo angeweza kufocus kuweka kwenye ujenzi, akajiwekea muda kwamba nataka baada ya miaka 3 nihamie kwenye nyumba yangu. Leo anaweka kwenye ujenzi, kesho anapeleka pale, kesho kutwa anaenda huku, kesho kutwa anakula bata, kesho kutwa anapeleka kule. Unashangaa nyumba ya kujenga miaka 2, anajenga miaka 8. Unamwambia unajenga barabara, unajenga nyumba ya kuishi. Kwa nini? Issue si tu kuingia kwenye nyumba, issue umeijenga kwa wakati. Are you focused? Nyumba huwezi kujenga muda mfupi, inawezekana. Tumefanya hivyo wengine. Kwa nini? Kwa sababu once ukimwambia Roho Mtakatifu, this is my project this year, I want to put my focus, nataka niweke focus huko, inawezekana. You save everything, unaweka, unahifadhi, unaweka kwenye focus yako. Unaweka kwenye focus yako. Ikifanikiwa, unamwambia Roho Mtakatifu nakushukuru. Kama wewe ni Mkristo unajua kumtolea Mungu sadaka, unamwambia Mungu nakupa sadaka ya shukrani kwa sababu nimefanikishwa kwenye jambo moja. Alafu unahama na kwenda kwenye focus nyingine. Sasa shida, unataka ufanikishe hichi, unataka ufanikishe hichi, unataka ufanikishe hichi, unataka ufanikishe hichi. Nimekuwa nikiongea na gynecologist, wale madaktari wanaowasaidia wamama kwenye kupata ujauzito. Nimekuwa nikijifunza kwa wanasema mara nyingine hata ninyi wanandoa mnapokuwa hamko focus, mnaweza mkachelewa kupata mtoto. Hivi unajua hicho kitu? Kwa sababu hamko focus kwenye mchakato wa kutafuta mtoto. Nao unahitaji nini? Focus. Mind zenu, mawazo yenu. Kuna kipindi mnatafuta mtoto unaambiwa kama mna stress ondoeni mazingira ya stress, kwa sababu haiwezekani mimba kutunga kama mko kwenye acute stress. Mnatakiwa kuwa kwenye focus.
Sasa siku hizi watu wako busy, wanaenda kwenye kila aina ya mchakato, wanataka kila kitu, they are not focused kwa sababu wanataka mafanikio, wanataka kila kitu, wanataka kila kitu. Mwisho wa siku wanaharibu kila kitu. Kwa sababu you're not focused. Weka macho yako mbele, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kelele nyingi, miluzi mingi inafanya nini tunasema Waswahili? Inapoteza mbwa. Focus. Weka akili yako mbele. Tazama mbele. Wako wengine watakuja kwa nia ya kukukatisha tamaa, kwa nia ya kukuondoa kwenye reli yako. Focus. Tazama mbele kwa aliyekuita. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la sita. Jambo la sita. Jambo la sita. Zikabili changamoto zako. Pigana vita yako. Zikabili changamoto zako. Pigana vita yako. Kumbuka nakwambia mambo saba muhimu kukupeleka kwenye ushindi wako. Jambo la sita, zikabili changamoto zako. Pigana vita zako. Nimekuwa nikiongea na watu wengi ambao ni army people, watu wa jeshini, wananiambia mara nyingine principle moja kubwa ya kushinda vita inasema know your enemy, mfahamu adui yako. Katika kupigana vita kwenda kwenye ndoto yako, kwenye ushindi wako, hakikisha unamfahamu adui yako. Hakikisha unamfahamu adui yako. Mara nyingine tunafikiri adui yetu ni shetani peke yake. Naomba niwaambie, mara nyingine adui yetu si shetani. Mara nyingine adui yetu hayuko nje yetu. Mara nyingine adui yako yuko ndani yako. Sometimes your enemy is your own self. Inawezekana hufanikiwi kwa sababu hujui kutunza muda. Adui yako ni tabia yako ya kutokutunza muda. Inawezekana hufanikiwi kwa sababu wewe sio muombaji mzuri. Adui yako ni uwezo wako wa kuomba. Mara nyingine kuna vitu hufanikiwi kwa sababu uwezo wako wa kutoa ni mdogo. Adui yako ni tabia yako ya kutokutoa. Maandiko yanasema wapeni watu vitu. Yule anayetoa anapewa kushindiliwa na kusukwasukwa. Yamkini unatamani sana ushindi lakini wewe hutoi fungu la 10. Maandiko yanasema very clear. Hutoi fungu la 10. Kwa kila unachokipata kinawekwa katika mifuko iliyotoboka, kinakuwa na wale madumadu na wale nondo na kutu wanakula. Au unashaka kwa nini najitahidi sana lakini sifanikiwi? Umekosea principle. Adui yako si shetani, adui yako ni uwezo wako wa kutogundua muhimu wa kutoa fungu la 10. Yamkini una kiu sana ya maisha, lakini yamkini adui yako ni kinywa chako. Maneno yako yanakutenga na watu. Mtu mmoja amenitumia WhatsApp message jana, ameniambia niko kwenye depression Dr. Chris, unarudi lini Dar es Salaam? Niko kwenye depression. Kwa nini? Kwa sababu ninaona kabisa I don't associate with people. Watu hawanipendi, wameanza kunitenga. Mara nyingine unagundua shida si shetani, shida ni kinywa. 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 Watch out what you say. Chunga sana maneno yako. Chunga sana unaongea nini na watu. Yamkini adui yako ni kushindwa kupenda watu, huna upendo. Kwa mara nyingine adui yako hatoki mbali na wewe, mara nyingine adui yako ni wewe. Fahamu adui yako ni nani. Fight your battles. Pigana vita zako. Najua ushindi umekuwa guarantee, lakini pigana vita zako. Pigana. Mtumishi wa Mungu kwenye Biblia akasema, nimevipiga vita vile vizuri. Piga vita. Wapendwa wengine tunaogopa vita. Let me tell you my friend, Christianity is about battle. Ukristo si lele mama. Kama ulifikiri Ukristo ni tambarare, Ukristo sio lele mama. Naomba nikwambie mtumishi wa Mungu, maandiko yanasema tumebarikiwa kwa baraka zote zilizoko rohoni. Kwa nini watu wengine hawazioni hizo baraka? Kwa sababu zimefichwa katika ulimwengu wa roho, hatuwezi kuziishi. Lazima uhakikishe unatumia silaha. Maandiko yanasema kwa sababu silaha zetu zina nguvu hata kuangusha ngome. Pigana. Pigana. Unaweza kuwa unatamani kuendesha, unatamani mke mzuri, mume mzuri, watoto wazuri, ndoa njema. Ngoja nikwambie, everything has been blessed on you, but viko katika ulimwengu wa roho. Unavitransform vipi viko katika ulimwengu wa nyama? Unatakiwa kupigana.
Maandiko yanasema kuna wakuu wa giza, kuna falme. Usitegemee falme uingie kwa shairi, kwa ngonjera. Falme inatekwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. The violent take it. So, huwezi kuwa tu lele mama hivi ukafikiri ni rahisi. Ngoja nikwambie, it is not easy. Ngoja nikwambie, kuna vitu vinatamani usipate mtoto, na hata ukibeba mimba asije duniani, na wewe unatamani umtunze mtoto wako, afu unaenda leba kwa kusherehekea kwa staili ya kawaida kawaida. Hutaki kupigana, hutaki kuweka majeshi ya kumwambia mtoto huyu aweko tumboni lakini pia awepo duniani. Ngoja nikwambie, utakwenda kumpata hospitalini lakini hutorudi naye nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu kuna vita. Kuna vita. Wako watu wengi sana wamenyanyuka, wananyanyuka, tunawasifia, wameanza kunyanyuka, alafu from nowhere unashangaa kapata ajali, kapata ajali ya gari, ameumwa ghafla, ameondoka. Ngoja nikwambie, sio kila mtu duniani anapenda ufanikiwe. Sio kila mtu. Ngoja nikwambie, watu wanaopigana upande wako ni wengi sana. Usiposimama ukaamua to wage war, hutoweza. Ndio maana maandiko yanasema vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kupinga. Hivi ngoja nikwambie, ingekuwa basi maandiko yangekuwa tu sema ku celebrate. Unafikiri kwa nini maandiko mengi yamezungumza? Naomba nikwambie, ukiwa unasoma Agano Jipya peke yake unaweza usielewe. Ukisoma Agano la Kale, asilimia zaidi ya 85 ya maisha ya wana wa Israeli walikuwa wanapigana ili kushinda. Kila kitu chema walichokuwa wanapewa, nchi nzuri, maandiko mazuri, eneo nzuri, hawakuwahi kupata kirahisi. Walikuwa wanaambiwa nimeshaweka mkononi mwako, lakini lazima wapigane. Mungu anawaambia nenda kwa Waamaleki, nimeshaweka mkononi mwako. Sio unaenda tunaambia jamani, Mungu ametuambia ameshatupa, nyie nendeni. Unapiga. Unapiga. So you want to take things easily. It's not like that. Pigana. Pigana vita zako. Bwana Yesu asifiwe. Napenda sana maandiko ambayo aliyasema Daudi wakati namalizia. Napenda sana maandiko aliyosema Daudi katika Wafalme wa Kwanza 17:46. Napenda sana haya maneno aliyasema Daudi wakati anazikabili changamoto zake. Daudi alipopakwa mafuta, siku moja akaenda anataka kukabiliana na Goliati. Akawapa historia kwamba kule porini niliua dubu, niliua simba. Goliati, yule mfalme Sauli akamwambia, lakini usitegemee vitu hivyo. Wakampa silaha zake za ufalme. Akajaribu akaona hazifiti. Mara nyingine tunajaribu kupigana vitu vyetu kwa namna ya dunia, unakuja kurealize kwamba vita ya Mungu ni vita ya Mungu, sio vita ya kibinadamu. Daudi wakati Goliati amemdharau, amemwona huyu dogo, huyu chalii, hawezi chochote. Yaani akawa anamwangalia hata amfuate, anaona huyu dogo ngoja aje. Daudi alisema maneno haya 46. Siku hii ya leo Bwana atakuwa mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili ya kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israel. Fight your battles. Kuna nyakati hutakiwi kwenda lele mama, unatakiwa upige mkwara. Bwana sifiwe. Kuna nyakati unatakiwa upige mkwara. Mara nyingine tunaenda kwenye vita ambazo ukiangalia namna hii unasema Mungu wangu, naona nimeisha hapa. Lakini ndani yako unatakiwa utanyanyue sauti umwambie, sikiliza, leo hii anakwenda kujulikana kwamba Kristo anaishi. Leo hii, mara nyingine vita watu wanaweza wasione, lakini iko ndani yako. Mara nyingine unaiangalia ndoa yako unaona haina mwaka unaokuja, lazima tunaachana. Yamkini mmeshaanza process za kwenye reconciliation council, mmeanza kwenda kwenye kata, mnataka kwenda kwenye mahakama muachane. Ngoja nikwambie, una haja ya kugombana na huyo mume au huyo mke. Angalia huyo kama adui, mwambie na itajulikana ya kwamba Kristo alikufa msalabani kwa ndoa yangu.
Mara nyingine mtoto wako anapotea, wanakuambia mtoto wako ameanza kuvuta hichi, ameanza kunywa kile. Wewe huoni hivyo kwa sababu sio nia yako, sio mapenzi yako. Wewe umewakuza Kikristo lakini anapotea. Mara nyingine anza kumwambia shetani, na itajulikana kabisa ya kwamba yuko Mungu wa Israeli. Is either you or me. Bwana asifiwe. Jifunze kupigana. Jifunze kuambia hilo tatizo. Mara nyingine ni tabia yako wewe mwenyewe. Mwambie Roho Mtakatifu, nimejiwekea nadhiri, nataka niondokane na hii tabia inayonisumbua, nataka nibadilike. Najua watu hawajui hii tabia, wala mchungaji hajui hii tabia, wala watu wengine hawafahamu kwa sababu hawanijui mimi nilivyo, lakini ninaomba unisaidie, ninaitangazia tabia hii na itajulikana ya kwamba Kristo alikufa ili anibadilishe. Ambia, nena, piga sauti. Mwisho, jambo la saba, shinda vita zako. Jambo la saba na la mwisho, shinda vita zako. Shinda vita zako. Usiishie tu kwenye kupigana, nenda kwenye kushinda. Mtumishi wa Mungu akasema, nimevipiga vita vile vizuri, imani nimeilinda. Mwishoni akasema nini? Mwendo nimeumaliza. Usiishie kupigana tu. Let me tell you, we are not fighting the losing battles. Hatupigani vita za kushindwa, tunapigana vita za kushinda. Ushindi wetu ni guarantee. The good thing, kitu kizuri katika ulimwengu wa Kristo, kitu kizuri katika Ukristo ni kwa sababu vita yoyote unayoenda umeshaambiwa kabisa wewe umeshinda. Katika mambo hayo yote tunashinda, na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda. Ushindi ni guarantee. Issue ni kwamba lazima upigane, na wakati unapigana hakikisha unashinda. Ukristo ni kwa ajili ya washindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukristo ni kwa ajili ya washindi, sio kwa ajili ya washindwaji. Kristo hakufa msalabani kwa ajili ya losers. Kristo alikufa msalabani kwa sababu ya victorious. Kristo alikufa msalabani kwa ajili ya conquerors. Maandiko yanasema we are more than conquerors. Sisi ni zaidi ya washindi. Naomba ujiulize, kwa nini unashindwa mara kwa mara? Kwa nini umekuwa ukifeli mara kwa mara? Kwa nini unagusa havifanyiki? Kwa nini wote unaowatazama unawaadmire wewe, hamna anayekuadmire wewe? Kwa nini vile vizuri unavyotamani vifanyike havifanyiki, alafu vile ambavyo utamani ndio vinakutokea? Kwa nini umejiweka kwenye kundi la watu wenye bahati mbaya, watu wenye nuksi, watu ambao vitu vyao haviendi? Kwa nini? Nimekupa kanuni saba. Jichunguze. Labda kuna sehemu vita zako upigani vizuri. Labda kuna sehemu hauna ushirika mzuri na Roho Mtakatifu. Labda kuna sehemu haujafocus. Labda kuna sehemu ndoto zako ndogo. Labda kuna sehemu hauko determined kushinda. Simama kwa miguu yako.